Habari yako wewe Mtanzania ambaye kwa sasa hivi umekaa hapo unajua kabisa kwamba leo kuna mchezo super na mida hii ni mida ya mchezo super, na mimi hapa naenda kushiriki kwa sababu ninajua nina nafasi kubwa sana ya kuweza kushinda mchezo huu. Haya ndio mambo yanayotakiwa. Unatakiwa kwanza wewe mwenyewe ujiamini kwanza, alafu maokoto ndio yanafuata. Jumamosi inakuwa ni siku ambayo washindi wanajichagulia, lakini Jumapili tunakwambia kuna hadi milioni 10. Kuna kile kibao chetu ambacho kinakuwaga maarufu sana ambacho kinakuja kinakaa hapo baadaye. Hiko ndio kibao ambacho kitatuambia wewe utapata kiasi gani cha fedha, lakini kumbuka tu kuna hadi milioni 10 siku za Jumapili. Uko tayari kushiriki mchezo super? Basi fanya hivi, kama una Airtel, Vodacom, Halotel, Tigo, hizo Halotel, yani Halotel kama Halotel, Vodacom unacheza, Tigo unacheza. Wewe tu kama una vyanzo tajwa vya mitandao basi unaruhusiwa kushiriki mchezo super. Ukiwa una miaka 18 na kuendelea, vigezo na masharti vinazingatiwa kwa sababu tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Fanya hivi, nenda kwenye menyu yako kufanya miamala yako ya simu ya kila siku. Utakapoingia kwenye menyu ya kufanya miamala yako ya simu ya kila siku, kuna nambari itakuwa imeandikwa lipa bili ama lipia bili. Kwenye kila mtandao iko kwenye namba tofauti tofauti. So ukiingia hapo kaona lipa bili ama lipia bili, utaingia hapo, uta click. Ukishaingia utaulizwa nambari ya kampuni, uta click tena, alafu utajaza 22 22 23. Utaulizwa tena baada ya kujaza nambari hizo kumbukumbu namba. Je, basi una option mbili. Option ya kwanza ni neno, unaweza ukaandika tu kwa kifupi ITV, ama kama wewe unaamini sana kwenye numbers, basi unaweza ukaandika nambari 777. Kiasi cha fedha ni shilingi 1000 tu ambayo itakufanya wewe uondoke na kiasi kikubwa kitita. Kesho unaamka vizuri kabisa, Jumatatu yako inaenda vizuri na wiki yako inakuwa imebadilika. Unajua unapokuwa una pesa kuna vitu kama ulikuwa unaviwish vinakuwa vinabadilika. Sasa unaweza ukavifanya. Sasa ile hadi milioni 10, je, wewe utabahatika kupata kiasi gani? Shiriki sasa mchezo super. Tunaenda kwenye break kukuonyesha kwanza unaitwaga wivu wa maendeleo. Hawa ni washindi ambao wengine walishawahi kuchukua mchezo super ama bado wanaendelea kula matunda ya mchezo super. Tunakuja kuonyesha hapa testimony, alafu tukirudi tunarudi kwa ajili ya kutoa washindi leo. Tutaondoka na washindi wawili ambapo tutawapigia simu wao, alafu wao watachagua vibao kama kawaida vitakavyokuja hapa hapo baadaye. Sasa hivi tunaenda kwenye testimony. Tukirudi tunakuja kuchezesha draw yetu. Shiriki sasa, mambo ni moto.
Kwa majina naitwa Swaumu Selemani Mchungu, ni mkazi wa Tabata Kimanga. Mchezo huu kwa mara ya kwanza nilisikia mwaka jana kwenye ITV. Nilicheza sana lakini sijakata tamaa, niliendelea kucheza kucheza. Mwisho Mungu akanijalia siku ya Jumapili nikawa nimepigiwa simu. Sauti iliyonipigia simu kwa mara ya pili ilikuwa ni sauti ya Dada Doli, sababu kila siku namuona yuko na Bizo kwenye hayo matangazo ya mchezo Super. Kajua mimi ni mshindi wa milioni 2 na basi mimi nikafurahia. Niliona wenzangu wanashinda magari, wenzangu wanashinda pikipiki, wanashinda milioni 10. Mimi nikasema ngoja mimi nicheze, labda naweza nikashinda hizo gari au milioni 10. Lakini bahati nzuri Mungu amejalia nimeshinda milioni 2. Baada ya kuwa Dada Doli alivyoniambia nimeshinda milioni 2, mwanangu mkubwa alikuwa, nikamwambia mwanangu nimeshinda milioni 2. Basi mama akasema mama kweli? Nikamwambia kweli mwanangu nimeshinda. Akafurahia. Wengine walikuwa hawapo, kuja jioni nikamwambia jamani nimeshinda, hawakuamini. Jamaa mwanga sasa kuja jamani nimeshinda milioni 2, jamani msubirini hela zitakapoingia ndio mjue kwamba nimeshinda kweli. Basi akawa wamepokea juzi nikawa nimetumiwa, akajua kweli nimeshinda mchezo Super.
Upewe nini tena? Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Huwa najisikia vizuri sana nikiona watu wana biashara zao ambazo ndogo ndogo alafu wanakuwa wanashiriki mchezo super wanashinda na kuwa na uhakika kama lile duka pale kuna namna ambavyo Maza atakuwa lazima alikuwa amejazia jazia na nini. Haya mambo yote yanapatikana kwenye mchezo super. Wewe thubutu kushiriki kwa kuweka shilingi 1000 yako kupitia nambari ya kampuni 22 22 23, kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Sasa ni ule wakati umewadia. Hapa kuna hadi milioni 10 kama nilivyosema hapo awali. Ni vile tu Kitakachokuja hapa ni kile kibao ambacho kitakuja kutangaza ama kuona mwafaka wa nani anachukua shilingi ngapi, si ndio? Tunaenda kuchezesha draw sasa, ambapo tunaenda kutafuta washindi wote wawili, alafu tunawaweka standby kwa ajili ya sasa ya kile kibao kibaoni. Lakini sio Tegeta. Kile kibao chetu kitakuja hapa, then watakuja kupokea mahela yao, sijui ni kiasi gani, lakini ni wao tu. Huyo ni mshindi wetu wa kwanza kabisa kupitia Super Jackpot ya Jumapili ya leo, mchezo Super 0618 inaishia na 695. Mshindi wetu wa kwanza amepatikana. Mshindi wetu wa pili tunaenda kumtafuta rasmi kabisa. Wale wawili leo ambao kesho wanaenda kuamka vizuri. Safi kabisa. Mshindi wetu wa pili 0787 inaishia na 281. Hizo nambari za katikati zinafichwa kwa usalama zaidi. Tunasimamiwa na Bodi ya Michezo Kubahatisha Tanzania, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mambo yao mimi hapa si ndio yule. Tunaficha nambari hizo za katikati kwa mshindi wetu. Tunakuja sasa kuwapigia simu wote wawili, tunawapigia. Wa kwanza atachagua kibao chake, wa pili naye atachagua kibao chake. Tutajua kabisa leo jamani, katika ile hadi milioni 10, je, watu wamechagua ngapi? Simu inaita.
Halo.
Halo, habari yako?
Salama, habari?
Salama kabisa, naitwa Dolly, niko live kupitia ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Ndio.
Hongera sana kwa kushiriki. Unaitwa nani?
Naitwa Nathan Makuke,
Nathan kutoka wapi?
nipo Mwanza.
Mwanza. Nathan, unajishughulisha na nini na una umri wa miaka mingapi?
Mimi ni mkulima na miaka 33.
Okay, hongera sana kwa kushiriki Nathan.
Nashukuru sana.
Sasa hapa studio mimi nimebarikiwa vibao ambavyo vimebeba namba kuanzia nambari 1 mpaka nambari 4. Vibao hivyo ndani vina zawadi. Lakini Nathan, wewe ndio utatuambia sisi zawadi yako baada ya kuchagua nambari ambayo kwako unahisi ni nambari ya bahati.
Okay.
Tutakwenda kukifunua kibao hicho na kuangalia Nathan umejishindia kiasi gani cha fedha. Kuna nambari 1, 2, 3 na 4. Je, Nathan unachagua kibao nambari ngapi?
Kuna nambari 1, 2, 3 na 4. Kwa hiyo nichague kibao kimoja.
1, 2, 3 na 4. We chagua nambari yoyote moja katika hizo.
Namba 3.
Namba 3. Una uhakika?
Ndio. Kabisa.
Haya, tunaenda kufunua namba 3 kuona Nathan amejishindia shilingi. Nathan, hongera sana, umejishindia kiasi cha shilingi milioni 1 kutoka mchezo Super.
Asante sana.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unawazia kukifanya labda kama ungebahatika kupitia mchezo Super na zawadi zake? Kama hii vile.
Ni kuendelea na ukulima wangu, mfano kununua kuku kwa ajili ya ufugaji.
Oh, kwa hiyo hii itakuzogeza, si ndio?
Itanisogeza.
Basi hongera sana, tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa taarifa zaidi. Hongera sana Nathan.
Shukrani sana.
Haya jamani, tumempata Nathan kutoka pande za Mwanza huko. Anasema yeye ni mkulima lakini pia masuala ya mifugo na nini. Kwa hiyo hiki kimilioni 1 tulichompatia mwanawani anaenda kuongeza ongeza mipango pale ya mifugo na nini. I like this. This is nice. Haya, tunaenda kumpigia mshindi wetu wa pili. Kibao nambari 3 tayari kimeshaondoka, kimebakia nambari 1, 2 na 4. Sasa basi, atakayekuja itachagua kibao namba ngapi na itakuwa ni kiasi gani humo ndani. Tungojee kitu kinaita. Simu inaita, simu inaita, simu inaita. Simu inaita.
Hello?
Ha, kwenye line, hello.
Habari?
Salama kabisa, naitwa Dolly, niko live kupitia ITV. Umeshiriki mchezo Super?
Nimeshiriki.
Hongera sana kwa kushiriki, naomba nikutambue kwa majina yako.
Mimi naitwa Pasco Wambu.
Pasco Wambu kutoka wapi?
Mimi niko Kigoma.
Pasco Wambu kutoka Kigoma, asante sana kwa kushiriki. Una umri wa miaka mingapi na unajishughulisha na nini?
Mimi na miaka 36.
Unajishughulisha na nini?
Ni mfanya biashara, nafanya biashara.
Okay, hongera sana. Sasa Pasco Wambo bwana, leo katika Super Jackpot ya Jumapili Hapa kuna vibao, kuna 1, 2, 3 na 4. Kibao cha namba 3 tayari kimeshatoka. Kimebakia kibao namba 1, 2 na 4. Katika kibao hicho ndio kuna zawadi. Wewe nambari yako ya bahati katika hizo ni ipi?
Unasema kuna kibao namba ngapi na ngapi?
1, 2 na 4.
Hapo namba yangu ya bahati ni namba 1.
Nambari 1 tunaenda kuifungua.
Sawa?
Tunaenda kuifungua nambari 1. 2.5 milioni, 2,500,000. Hongera sana Pasco. Pasco, umeniweka loud najisikia.
Asante, asante sana. Asante sana, asante sana.
Umeniweka loud Pasco, najisikia sikia huko mwangu.
Nimesha kutoa.
2,500,000 Pasco, unaenda kufanya nini katika hii pesa?
Hiyo naenda kuendeleza biashara zangu. Naenda kuendeleza biashara zangu.
Hongera sana. Safi kabisa, hongera.
Haya, nashukuru, nashukuru.
Tutakupigia simu mara baada ya kipindi kwa taarifa zaidi.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Guys, leo nimepata wababa tu. Why? Nimepata hivi hivyo, hizi pesa zimechukuliwa na wababa. Okay, aliyepata nambari 1 apata 2,500,000. Aliyepata kwenye namba 3 amepata 1,000,000. Lakini kama angechagua nambari 2 pale kulikuwa kuna 5,000,000. Na kama angechagua nambari 4 kulikuwa kuna 1,500,000. Ukizijumuisha hizi kwa pamoja ni 10,000,000. So hongera kwa washindi wote ambao wameshiriki siku ya leo. Kesho nao ni siku kuanzia pale The Base mpaka kule usiku, mambo mazuri kabisa. Wacha nikupe wivu wa maendeleo. The Base pale kuna shilingi 1,500,000. Tunaigawanyisha kwa watu watano ambapo inapatikana shilingi 300,000 kwa watu watano. Na kama haitoshi lile chati lile la kushiriki draw linafungwa saa 12 kamili pale kwenye The Base. Linafunguliwa rasmi draw nyingine ya saa 12 kamili jioni, ambapo draw hiyo inaenda kuchezeshwa saa 4:50. Pale kuna shilingi 5,000,000. Milioni moja moja kwa watu watano kila siku. Kila siku. Yaani kutoka taarifa ya habari pale unaangalia, unaendelea kushiriki, unaendelea kushiriki mpaka pale kwenye nitaka niseme 400,000. Jamani, mahela yamenizunguka. Saa 4:50 pale draw inachezeshwa pale kila siku za juma. Tuseme hivyo, si ndio? Haya. Wiki hii Dizo pamoja na crew ya Mchezo Super walienda moja kwa moja kwa Bi Ashura Hoza kama sikosei, amejishindia kiasi cha shilingi milioni 15 katika lile kampeni yetu kubwa sana ya mwisho wa mwezi ya Jichagulie Zaidi. Akasema mimi sitaki gari jamani, sitaki sijui bajaji, mimi nipeni hiyo pesa niendeleze biashara zangu. Kesho sasa rasmi mtakuja kumuona jinsi alivyopokelewa hapa. Endelea kushiriki Mchezo Super, mambo ni super.